Naam, tusonge mbele. Akituarifu Munya Otieno Joseph kuwa familia moja kutoka kijiji cha St Monica, kata ndogo ya Soy, kaunti ndogo ya Likuyani inalilia haki ya jamaa yao anayedaiwa kudhulumiwa mikononi mwa maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Likuyani na kisha kuaga dunia akiwa katika seli ya kituo hicho.
Kulingana na Bernard Wandera, nduguye marehemu Cornelius Nabiswa alikamatwa siku ya Alhamisi kwa madai ya kupatikana na pombe haramu aina ya chang'aa na kuzuiliwa katika kituo hicho kabla ya jamaa yake kupokea habari za kifo chake asubuhi ya leo.
Ndugu yangu alishikwa na polisi siku ya Alhamisi na amewekwa police station. Leo tumepigiwa simu, tunaambiwa aliaga na amepelekwa mochari kule referral, na hakuna mwenye familia yote ameambiwa. Kitu tunachojiuliza kwamba kulingana na sheria na Kenyan law, mtu akishikwa anafaa akae muda gani kwa cell ndiye apelekwe kotini? Sababu kulingana ndugu yetu kufikia saa hii hata angelikuwa amekaa pale Likuyani for 48 hours. Na kulingana na sheria mtu anafaa akae less than 24 hours, maximum of 24 hours akuwa amepelekwa kotini. Alisingiziwa kwamba yeye anauza pombe ya haramu chang'aa, na kwa kiukweli yeye si muuzaji.
Familia hiyo inadai polisi walijaribu kuuficha ukweli kuhusiana na kifo cha jamaa yao.
Na ripoti ambayo tunaambiwa na polisi ni aliaga, alipelekwa hospitalini akaaga, lakini pale hospitalini tumefika, kadi ambayo iko huko ya kuonesha alipelekwa kutibiwa ilikuwa ya tarehe 30 mwezi wa 7. Sasa ndio maswali tunayojiuliza, nini ilifanyika ndio ndugu yetu akaaga?
Familia hiyo inadai mpendwa wao alisingiziwa pombe hiyo aina ya chang'aa, kwani Felistas Cherop ndiye mmiliki wa pombe aliyosingiziwa mwenda zake.
Nikawaambia huyu auzangi pombe, mimi ndio mwenye pombe. Wanajaribu kumuingisha kwa kurusa, kwa lazima wamemrarua shati. Kufika police station ndio tulipoambiwa tushuke na pombe zetu. Mimi nikashika pombe yangu lita 20 na hii 10 5 5. Nikasema ndio hii pombe yangu. Wakaniambia hapana, hii ni ya huyu Cornelius. Nikasema huyu hauzi pombe, hii pombe yote ni yangu, naomba mnipige picha na hii pombe yote ni yangu. Wakasema hapana, wewe tutakuchapa, hebu kuja chukua hizi pombe haraka. Cornelius kwa kweli akachukua mtungi mmoja na wakampiga naye picha. Nikaomba nikawaambia mnitoe kwa cash bill. Yenyewe kitu saa 4 ama saa 5 nikatolewa na cash bill ya 5,000. Nikasema hata huyu Cornelius pia mumtoe na cash bill ndamlipia. Wakasema hakuna vile utamtoa huyu, huyu anakaa tu hapa ndani. Nikasema jamani, si mumtoe. Niko na pesa nimekubali kumlipia. Ati hapana, wewe tu peke yako enda tu nyumbani. Sasa asubuhi nimeshangaa ati Cornelius amekufa.
Kwa sasa familia hiyo inataka uchunguzi wa kina kufanywa na haki kutendeka. Joseph Amunyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.